Habari za asubuhi, ni siku nyingine tena ya Jumanne ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2017, ambapo tunazijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema nyuma ya pazia jaribio mauaji mwenyekiti wa CCM. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini pia tutaliangalia gazeti la Mwananchi ambayo habari kubwa inasema ugomvi wa DC mbunge watua kwa waziri mkuu, na pia kuna habari inayosema tini ya zua taharuki da TRA ya goma kuongeza muda. Habari nyingine ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti la Habari Leo ambapo habari hii inasema TRL nika kilichoepusha maafa ajali ya treni. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema nyuma ya pazia jaribio mauaji mwenyekiti wa CCM. Na habari hii tukiangalia kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hii inasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mbeya mjini Ephraim Mwaitenda mwenye umri wa miaka 60 aliyepigwa risasi usiku wa juzi na watu wasiofahamika akiwa amelala, alidhani ni kishindo cha bunduki kilichotokana na mlipuko wa simu yake ya mkononi. Mwaitenda alipigwa risasi na mtu asiyefahamika akiwa amelala nyumbani kwake katika wilaya ya Kyela ambapo alikwenda kwa shughuli za kilimo. Na kwa mujibu wa maelezo ya kaimu katibu wa CCM mkoa wa Mbeya Zongo Lobe, Mwaitenda alipigwa risasi usiku wa kuamkia jana na mtu asiyefahamika. Zongo alisema kiongozi huyo baada ya kupigwa risasi hakutambua kuwa amejeruhiwa na badala yake alihisi kuwa ni simu yake ya mkononi imelipuka. Aidha, Zongo alisema mwenyekiti huyo alijikuta ameanguka chini lakini akiwa anajitambua. Alisema baada ya kuinuka ili arudi kitandani ndipo alipobaini kuwa katika mgongo wake kuna jeraha na damu zinachuruzika, hivyo akamwomba dada yake aliyekuwa amelala chumba cha pili amsaidie, alisema Zongo, na ndipo alipoanza kuhisi harufu ya baruti ndani ya chumba hicho. Kaimu katibu wa mkoa CCM Mbeya alisema mtu aliyempiga risasi Mwaitenda alimvizia kiongozi huyo akiwa amelala na kuchana nyavu ya dirisha kisha kumshambulia. Alifafanua kuwa kiongozi huyo alikuwa amekwenda Kyela kwa ajili ya shughuli za kilimo cha mpunga na kwamba alikuwa shambani akipanda kwa siku nzima ya juzi. Zongo alishindwa kuhusisha tukio hilo na jambo lolote na badala yake akasema analiachia jeshi la polisi kufuatilia na kuchukua hatua. Hata hivyo, aliliomba jeshi hilo pamoja na vyombo vingine vya dola kuhakikisha mhusika wa tukio hilo anapatikana na kuchukuliwa hatua za kisheria. Kaimu kamanda polisi mkoa wa Mbeya Emmanuel Lukula alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na alisema litokea katika kitongoji cha Ilopa katika kijiji cha Mahenge kata Mwakale ambapo ndiko nyumbani kwa kiongozi huyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa tatu inasema mahakama mafisadi kunasa wengi zaidi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema anakusudia kumshawishi Rais John Magufuli kushusha kiwango cha chini cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwenye mahakama mafisadi kutoka shilingi bilioni 1 na kwa shilingi milioni 500 ili iweze kusikiliza kesi nyingi zaidi. Dr. Mwakyembe alisema hayo juzi kwenye mdahalo uliofanyika Chuo Kikuu cha Iringa ambao mada kuu ilikuwa ni kujadili mantiki ya uanzishwaji wa mahakama mafisadi kwa ustawi wa uchumi. Dr. Mwakyembe alisema anashawishika kumwomba Rais Magufuli afanye mabadiliko ya sheria ili kiwango cha chini cha makosa katika mahakama mafisadi kiwe shilingi milioni 500 badala ya shilingi bilioni 1 ya sasa ili kuweza kupata watuhumiwa wengi katika mahakama hiyo. Pendekezo hilo la Mwakyembe linakuja wakati hakuna kesi hata moja iliyofunguliwa mpaka sasa, ukiacha tatu zilizofika mbele ya mahakama mafisadi kwa ajili ya maombi ya dhamana. Mahakama hiyo ilianza kazi Julai mwaka jana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi inasema aliomba sigara akiwa kafukiwa mgodini ya nena, na habari hii inasema manusura 15 wa ajali ya kuporomoka kwa mgodi mkoani Geita wamechunguzwa afya zao na kuagwa kwenye viwanja vya hospitali ya rufani ya mkoa wa Geita, huku mchimbaji aliomba kupewa sigara ili hali akiwa amefukiwa shimoni akifunguka na kueleza kwa kina sababu ya kutomba kingine chochote tofauti na kilevi hicho. Wafanyakazi hawa kampuni ya Razeli Union walianza kuokolewa juzi majira saa 5 kasoro asubuhi baada ya kufukiwa na kifusi Jumatano saa 4 usiku kwenye mgodi wa dhahabu uliopo katika kijiji cha Mawe Meru kata ya Nyarugusu wilayani Geita unaomilikiwa na kampuni hiyo. Baada ya kufanyiwa uchunguzi wa afya kutokana na kufukiwa na kifusi kwa siku 5, manusura hao jana walioga katika viwanja vya hospitali hiyo kwa ibada Wakitakiwa kumrudia Mungu. Nipashe ilizungumza na manusura hao ambao pamoja na wengine walibainisha jinsi walivyoweza kuishi kwa siku 5 chini ya ardhi bila kupata huduma muhimu za kibinadamu kikiwemo chakula. Dr. Cosmas, mmoja wa manusura hao ambaye aliomba atumiwe sigara baada ya timu ya uokoaji kufanikiwa kuwatumia karatasi, kalamu na tochi ardhini, alisema kuwa kwake sigara ilikuwa muhimu kuliko hata chakula baada ya kupata matumaini ya uwezekano wa kuokolewa akiwa hai. Alisema kuwa huwa anajisikia faraja na raha anapovuta, na ndio maana alipopata fursa kuandika huduma aliyoiona inamfaa kwa wakati ule, aliona kuna haja kupata sigara na kibiriti wakati anasubiri kuokolewa. Ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema bunge kuanzia kwa chakula Dodoma, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema madaktari wabaini hali ya kutisha, pia waziri afafanua uteuzi wa Kilango, na pia kuna habari ya michezo inayosema Lwandamina futa pambano. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema ugomvi wa DC, mbunge watua kwa waziri mkuu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti hili inasema mgogoro baina ya mbunge wa Chemba CCM Juma Nkamia na mkuu wa wilaya hiyo Simon Odunga umechukua sura mpya safari hii ukiibuka katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Dodoma RCC ambayo imeamua ifikishwe kwa waziri mkuu. Kikao hicho ambacho kilifunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugambana kilifanyika jana katika ukumbi wa chuo cha mipango. Baada ya Odunga kupewa nafasi ya kuchangia ajenda mara baada ya Majaliwa kuondoka, aliomba ushirikiano kutoka kwa wabunge ili kutekeleza shughuli za maendeleo. Akizungumza katika kikao hicho, Nkamia ambaye amewahi kuwa naibu waziri alianza kwa kumwomba Rugambana kusaidia katika sekta ya ardhi, akisema ina matatizo mengi na kutoa mfano wa wilaya ya Chemba. Alisema katika wilaya hiyo kuna tapeli wa ardhi ambaye amesaidiwa na viongozi kupata ardhi yenye ukubwa wa ekari 500 kinyume na sheria. Alihoji sababu za mkuu huyo wa wilaya kutaka wabunge washiriki katika kusukuma hoja mbalimbali za maendeleo wakati anadharau wabunge, mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wengine wa chama wilayani humo. Nkamia alimwomba Rugambana kuwaita wote wawili wa Odunga na yeye wakae pamoja na kutafuta suluhu ya jambo hilo ambalo alisema linaweza kukwamisha maendeleo ya jimbo hilo. Alimwonya mkuu huyo wa wilaya kuhusu tabia kuwatia mbaroni wananchi wanaouliza maswali wakati ni haki yao kufanya hivyo. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ambayo tunaangalia kwa undani zaidi inasema tini ya zua taharuki da TRA ya goma kuongeza muda, ambapo habari inasema mamlaka ya mapato Tanzania TRA imesema haitaongeza siku za kufanya uhakiki wa namba utambulisho wa mlipa kodi TIN hapa jijini Dar es Salaam baada ya muda kumalizika leo ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2017. Hivyo watu wote watakaokuwa hawajahakikiwa watatafutiwa namba zao na watatakiwa kuomba upya. Kwa mara ya kwanza TRA ilipanga kufanya uhakiki wa TIN kwa siku 60 kati ya Agosti na Oktoba, lakini baada ya kujitokeza watu wengi, tarehe ya mwisho iliongezwa hadi Novemba na mara ya tatu ilisogezwa hadi Januari 31. Lengo la uhakiki huo ni kutokana na mfumo wa kizamani wa usajili wa namba hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa ambao wa gazeti la Mwananchi zinasema waliofukiwa Geita watoka hospitali warejea mgodini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema kauli ya Mzee Mwinyi kuhusu mahakama ya gusa wengi, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia wakulima watakiwa kugeuza ukame fursa kujineemesha, Mwari ya mwagia sifa Mnyele. Lakini pia kuna habari inasema mgawanyo usio sawa wa walimu unachangia kushuka kwa elimu, na pia kuna habari ya kimataifa inasema wageni wanaoingia Marekani sasa wapekuliwa Facebook. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema TRA yaanika kilichoepusha maafa ajali ya treni, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema kampuni ya reli Tanzania TRL imetaja baadhi ya sababu zilizosaidia kusikuwepo na matukio ya vifo katika tukio la ajali ya treni ya abiria Deluxe iliyotokea juzi katika kijiji cha Kikongo Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani. Miongoni mwa sababu zilizofanya abiria wote kupona ni kutokana na dereva kuwa kwenye mwendo wa Kawaida, hivyo kuwezesha mabehewa ambayo yaliacha reli kutopandana kama ilivyowahi kutokea kwa ajali nyingine. Kaimu mkuu wa usalama wa reli ya TRL Marco Gukwe aliliambia gazeti hili la Habari Leo jana kuwa sababu nyingine iliyosaidia ni kuwepo kwa mawasiliano ya karibu kati ya dereva anayekaa mbele na mwangalizi wa treni ambaye anakaa nyuma. Alisema mwangalizi wa treni ndiye aliyeona mabehewa yanaanza kuacha njia, hivyo akakanyaga breki kwa haraka kama njia kumtaka dereva kusimamisha treni gadi, na alisaidia kwa kiasi kikubwa asitokee madhara makubwa, kwani alimpa ishara ya haraka dereva wake naye akatii kusimama haraka. Gukwe ambaye alikuwa anazungumza na gazeti la Habari Leo eneo la tukio aliongeza kuwa jambo lingine ambalo lilisaidia kusiwepo kwa madhara makubwa ni kutokana na treni hiyo kuwa na mabehewa ambayo ni imara, na alisema mabehewa hayo yametengenezwa nchini Korea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa ambao zinasema manusura Geita watoka hospitali wapongeza serikali, wadau wote kwa kasi ya uokoaji. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia bunge kupewa taarifa hali ya chakula leo, na pia kuna habari inasema muuguzi wa hospitali ya wilaya Tarime amefariki dunia kwa shinikizo la damu wakati akisomba maji. Kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi amesema kuwa hawataiachia tena Simba nafasi ya kwanza. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Habari Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo tukiliangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema muda umekwisha, amiri jeshi mkuu Rais Magufuli kuamua hatima Jenerali Mwamunyange. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema leo inatarajiwa kuwa siku ya mwisho ya utumishi jeshini kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Davis Mwamunyange. Jenerali Mwamunyange ambaye alizaliwa mwaka 1959 alikuwa malize muda wake Januari 30 mwaka jana, lakini Rais Dr. John Magufuli alimuongezea mwaka mmoja wa utumishi jeshini. Mwamunyange ambaye ni mkuu wa majeshi wa saba tangu jeshi hilo lilianzishwa mwaka 1964 ametumikia nafasi hiyo kwa miaka 9 na miezi 4 sasa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Tanzania inasema bunge kujadili hali ya chakula, na habari hii inasema mkutano wa sita wa bunge unatarajiwa kuanza leo mjini Dodoma, huku mjadala mzito kuhusu hali ya chakula nchini ukitarajia kutawala. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma jana, mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano ya ofisi ya bunge Oni Mwanduma alisema mkutano huu unatarajiwa kumalizika Februari 10 mwaka huu, ambapo kutakuwa na kauli mbili za serikali zitakazowasilishwa na mawaziri. Mwandumba alizitaja kauli hizo kuwa ni kuhusu hali ya chakula, deni la taifa na hali ya uchumi. Deni hilo kwa sasa ambalo linakadiriwa limefikia shilingi trilioni 40. Pia alisema mkutano huu utakuwa mahususi kwa ajili ya kupokea taarifa za kamati za kudumu za bunge, ambapo kamati 14 za kisekta zitawasilisha taarifa zake. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania zinasema utata kupigwa risasi kigogo CCM Mbeya. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Serengeti Boys yashinda rufaa kucheza AFCON. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema vijana wa CCM wamuonya Sefu, wasema hakuna maridhiano ya kisiasa kufanyika Zanzibar. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia mwenyekiti baraza la ardhi Maswa mbaroni kwa rushwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Wadhamini CUF wavunja ukimya, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema halmashauri zisiwe pango la wazembe wezi, asema Majaliwa. Polisi 7 wajeruhiwa vibaya katika ajali ya gari Kilimanjaro. Lakini pia mwenyekiti wa CCM Mbeya mjini apigwa risasi. Habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Majira inasema kipa Kagera Sugar afariki. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema njaa kutikisa bunge, baadhi ya wabunge CCM wapania kuisulubu serikali. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema mahakama mafisadi haina kesi, serikali ya ufunga mgodi ulioporomoka. Lakini pia mwenyekiti CCM Mbeya apigwa risasi, Kigwangalla ashambuliwa mtandaoni. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Jamal Malinzi ya hofia Uchaguzi TFF. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiliangalia pia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema UVCCM yasema Maalim Seif hana ubavu wa kuyumbisha nchi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inayosema bunge kuanza leo, waziri mkuu kutoa taarifa ya hali ya chakula, pia ataweka hadharani kuhusu deni la serikali. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Jengo la Mwalimu Nyerere lafunguliwa AU, ni ya kamisheni ya amani na usalama. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia halmashauri zisigeuzwe kuwa pango la wezi, Dr. Mwakyembe kumshauri JPM dhidi ya mafisadi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Na tukimalizia na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele inayosema Obama aombwa amdhibiti Trump, wamkumbuka siku chache baada ya kuondoka Ikulu. Kiini ni matamko na uamuzi wa kila siku wa rais. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema makundi kafu ya gongana vichwa kuhusu ruzuku, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Na pia kukosa urais, mawaziri wakuu wastaafu wafunguka, mwenyekiti CCM wapigwa risasi, Mamelodi kusaka striker Simba Azam. Lakini pia kuna habari inasema serikali yasubiri jiji kuhusu fedha za UDA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Na moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Wazi pamoja na gazeti la Filamu, ambapo gazeti la Wazi kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, lakini pia katika ukurasa kwa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Wazi. Gazeti la Filamu vile vile katika ukurasa kwa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa kwa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Filamu. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema matajiri wa Simba waizunguka Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine zinasema Tambwe ala kiapo Simba apunguza presha Yanga. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema msiba mzito waitikisa Kagera Sugar. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema uoga tu, Antonio Conte ahofia hasira za Liverpool Anfield. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Bingwa kwa siku ya leo kuna habari zinazosema Yanga nyodo, watamba Simba wamewatandikia jamvi, sasa hawana breki hadi ubingwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Bingwa inasema umoja ashikwa uchawi Simba, muone yatajwa, mashabiki watoa tamko kali. Ni habari hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Habari nyingine inasema Yanga yatoa kejeli ya mwaka. Pia kuna habari za kimataifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu mbele zinazosema Wenger asema wanaonichukia wanatamani nifungwe jela, simu ya mkononi kumponza Paul Pogba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari zinazosema Liverpool dhidi ya Chelsea na ni kucheka leo pale Anfield. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Wenger asema wanaonichukia wanatamani nifungwe jela, ni habari hiyo nyingine pia ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini simu ya mkononi kumponza Pogba na pia Chapecoense wamerudi bwana. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kama kawaida endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kwa kila taarifa tutakayoipata uwe wa kwanza kuipata. Mtu wa nguvu. Jina langu naitwa Alice Tupa.